Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Aywa TV, Aywa TV inakwenda kuongea na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mawanja ya Almadrasa Tadhamun. Lakini hapa mbele yangu katika kupita pita kwangu hapa Aywa TV imekutana na Sheikh hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Mimi namshukuru Mungu niko salama usalimini.
Naam, upo katika kata ya huku chini kwa Sheikh Walid.
Naam.
Naam, vipi maandalizi yake na vipi kama unavyoona mandhari yake kabla ya jambo hili?
Kwa kweli mandhari yamekaa sawa sawa, na tunajitahidi kila mahali penye kasoro kurekebisha pawe sawa, na tunaamini kwa uwezo wa Allah inshallah patakuwa sawa sawa.
Shughuli haijaanza na wewe umetoka kule na Aywa TV haijafika, umeona kitu gani kule?
Kawaida chereko chereko na mwenye mwana, sisi ndio wenye mtoto huyu. Yaani hii maulidi yetu. Kwa hiyo kama maulidi yetu si lazima tuwe watu wa mwanzo kufika ili tuwakaribishe wajao. Sio wageni watu wakute, si wenyeji. Wenyeji tunataka tutangulie. Kwa hiyo tupo tunatengeneza kila jambo.
Unawaambiaje wapenzi watazamaji kabla ya hili jambo kuanza katika hii hadhara shamra shamra za Almadrasa Tadhamun?
Kwa kweli maandalizi ni mazuri sana, na tutajitahidi Mwenyezi Mungu kwa kiasi atakachotuwezesha iwe kubwa zaidi kuliko zile zilizopita. Tutajitahidi hivyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuna imani kwamba tutakuwa sawa.
Basi nikushukuru sana Sheikh.
Shukran.
Asante sana. Huyo ni katika wadau ambao wamepita njiani tukakutana nao na kuongea nao. Na hapa tupo na mwenyeji katika eneo hili, mwenyekiti wa Suna. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali kaka?
Alhamdulillah, unaendeleaje mwenyekiti?
Wallahi tunamshukuru Allah. Karibu sana mtaani.
Wewe ni tafadhali, Aywa TV anataka kujua wewe ni nani katika eneo hili.
Katika eneo hili mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa majina naitwa Abubakari Hussein Kasugu, na pia ni mkazi wa hapa na ni mwanafunzi wa Tadhamun. Kwa hili jambo lilokuwa leo ni jambo letu na tunakaribisha wananchi wote katika maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi vipenzi vya Mtume lazima leo tutakuwa pale kwa Sheikh Walidi, shehe wetu mwamba kabisa, ana baya, tuko naye.
Naam, wewe kama mwenyekiti na unatarajia katika kata yako kupokea wageni wa aina mbalimbali, vipi umejiandaje katika jambo hilo?
Wallahi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kupokea wageni na imani watakuja wageni wengi na wa aina mbalimbali. Wapo wageni wa kisiasa, wapo wageni wa kiserikali, na wapo mashehe watakuja, waalimu na watu mbalimbali wa kawaida na watu wa dini zote. Sisi hatuna baya, tuchagui, kwa sababu tupo katika maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni maulidi ya watu wote, kwa sababu Mtume ni kipenzi cha wote. Yeye ndio mnusuru wa ulimwengu huu, kwa sababu yeye kaletwa kwa ajili ya umma huu. Kwa hiyo watu wote inshallah wa dini zote waje, tuko nao pamoja na tutawakaribisha vizuri. Inshallah tumejiandaa kupokea wageni wa aina zote.
Wewe kama mwenyekiti katika kwa niaba ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kata hii ya Suna, je, umejiandaje shughuli hii ya Tadhamun katika ulinzi?
Katika ulinzi, kwanza mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa na pia ni kamanda ulinzi shirikishi na pia ni mjumbe wa shina namba 2. Kwa hiyo katika sekta zote ulinzi unanihusu. Katika mtaa mimi ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika mtaa, lakini pia nikiwa kama kamanda ulinzi shirikishi na natakiwa nihakikishe kama mtaa wangu unakuwa uko salama muda wowote. Sio mchana, sio asubuhi. Mtu anapoingia au kutoka Suna basi awe salama. Huo ndo wajibu wangu, na pia ni mjumbe wa shina namba 2, ina maana ndani ya shina langu pia nahakikisha usalama upo. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba Suna yote kiulinzi na usalama iko mikononi kwangu na nahakikisha itakuwa salama kama maulidi yote siku zote yani tunavyofanyaga. Tumejipanga kwenye kamati ya ulinzi na inshallah tutakuwa salama.
Wewe sasa umejiandaje sasa na shughuli ya Tadhamun sasa kama unavyoielezea, kama wewe ni mwanafunzi wa pale?
Inshallah tumejiandaa vizuri, kwa sababu katika swala hili kwanza kwenye kamati yetu ya Tadhamun mimi nakuwa kama mlinzi. Kwenye sekta ya ulinzi ndio sekta yangu. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi tumejipanga vizuri, tuko vizuri, vijana tumeshaandaa, maeneo ya kukaa tumeshaweka, parking za magari zitakuwa salama na walinzi watakuwepo. Walinzi wetu watavaa reflector au watakuwa na beji, na maana mgeni yote akija na gari yake akimwona mlinzi wa aina hiyo basi gari yake kesho iko salama na yeye mwenyewe atakuwa salama, ataingia mpaka kwenye shughuli na kutoka atatoka salama. Na tumejiandaa sasa kwenye shughuli katika sekta zote Tumejiandaa vizuri, tunamshukuru Allah tukiongoza na mudiri mwamba wetu Sheikh Walidi, mambo yamekwenda vizuri inshallah.
Na wewe ni mwaka wangapi unahudhuria katika hadhara hizi za Madrasat Tadhamun?
Wallahi mimi ni mwaka wa 43 nipo katika shughuli za Tadhamun, kwa sababu tangu tunasoma pale maulidi yameanza kwetu mpaka hivi tumefika umri huu, maulidi tuko nayo inshallah, lakini tangu yanaanza mpaka leo tuko pamoja na inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu atuendelee tena, tuendelee kufanya tena biiznillah. Lakini nia yetu tuendeleze maulidi yetu, ni maulidi ya Mtume, sisi ni vipenzi vya Mtume, kwa kumswalia Mtume ndio kazi yetu inshallah.
Basi nikushukuru mwenyekiti, na hapa niko na mdau mwingine. Salamu alaikum. Salamu tu Sheikh.
Alaikum salaam warahmatullahi. Vipi?
Naona una furaha, umekaa maskani una furaha. Vipi furaha yako inaashiria nini?
Furaha hii imekuja kutokana na wiki yetu hii ya Al-Madrasa Tadhamun. Tuna furaha ya maulidi ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumejiandaa, sina la zaidi, tumejiandaa shehe wangu.
Shukrani sana.
Shukrani.
Hawa walikuwa ni wadau wa Almadrasatu Tadhamun wakielezea namna maandalizi ambayo walikuwa wakiyafanya. Mimi ni Omar bin Ali kutoka hapa hapa Aywa TV. Tafadhali ungana nasi tukuletee maandalizi ambayo yameandaliwa na Almadrasatu Tadhamun, na nipo katika nyumba ambayo imeanzishwa Almadrasatu Tadhamun, na hapa mbele yenu nipo na Bi Kijakazi almaarufu Bi Mwalimu. Bibi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbele yako ni Aywa TV imekutembelea leo, unajisikiaje kutembelewa na Aywa TV?
Nashukuru alhamdulillah, na nimefurahi zaidi.
Naam, maandalizi ya Almadrasatu Tadhamun yamekaaje kiupande wako?
Haya, imekaa salama, nashukuru alhamdulillah, kama tulivyopanga, na inshallah Mwenyezi Mungu ataifanya zaidi.
Na tukirudi hapo nyuma, nataka kujua Madrasatu Tadhamun huu ni mwaka wake wangapi tangu kuanzishwa kwake?
Hii madrasa Tadhamun tangu kuanzishwa kwake huu ni mwaka wa 43 takriban.
Na tangu kuanzishwa kwake mpaka leo hakujasimamishwa shughuli, mpaka leo shughuli zinaendelea au?
Nashukuru alhamdulillah, tangu ilipoanzishwa mpaka leo inazidi kukua kama mtoto vile, amezaliwa mchanga mdogo mpaka sasa hivi imekuwa mkubwa. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri, hakujasimama hata mwaka mmoja.
Na Tadhamun mlianzia wapi?
Hapa hapa na nyumba hii hii na sehemu hii hii na madrasa ni hii hii.
Na mwalimu wake wa kwanza alikuwa ni nani?
Mwalimu wake wa kwanza ni Kijakazi na Alhadi Omar.
Naam, unawaambiaje sasa wapenzi wanaokutazama hivi wa Aywa TV, ikiwa leo ni siku ya kwanza katika sherehe hizi, unawaambiaje wapenzi watazamaji
Hakuna nachoambia, naambia waje kuangalia mafanikio ya Almadrasa Tazama. Maana kula kukacha mambo yanaendelea na inshallah itazidi kuendelea kwa baraka za Mwenyezi Mungu na Mtume na baraka za waasisi wa hilo.
wa hii madrasa? Naam, na labda ratiba ambayo wewe umeiweka ikoje ratiba yake kuanzia leo na kesho na kesho kutwa?
Mada ni takriban tumepanga hasa, tulianzia jana, kulikuwa na dua ya kuwarehemu wazee watangulizi na kuwarehemu na wenyeji wa kipande chetu hichi. Leo alhamdulillah, Mungu akitujalia tutakuwa na maonyesho ya watoto, na kisha hapo tutakuwa na watoto na ambao watoto wetu kwa ajili ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hawa kina nani? Ahlu zamani, katika kwa mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kesho tutakuwa na kina mama, maulidi ya kina mama, na wakaribisha wote kina mama wote. Usiku tutakuwa na samai na zikri na kila kinachojaliwa katika mapenzi kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad.
Tukirudi katika hii maulidi ya kina mama ya Madrasatu Tadhamun, asili yake ilikuwa ni nini? Hapo zamani miaka 43 iliyopita, 42 iliyopita, hii ilikuwa katika ratiba maulidi ya kina mama?
Mwanzo kilikuwa ni madrasa. Madrasa ndio ilozaa kila kitu hicho.
Mwanzo hatukuanzia tuseme kwamba tunafanya maulidi yao kina mama, tulikuwa kama tukifika saa tunamsoma kama Alhamisi tunasoma maulidi, japo ni watoto wachache wako wengi, lakini tulikuwa tunasoma maulidi. Hii haikosekani nyumba hii, hakuna siku ambayo kusema wewe imekosa kuswaliwa Mtume. We hata ukipita unadhani watu wote washazoea kipande hichi. Ukija Alhamisi utasema kuna shughuli kwa ajili ya mapenzi na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mpaka leo, mpaka ikawekwa hiyo
Ya kina mama.
maulidi.
Na maulidi ya kina mama ameanza kwa mwaka gani?
Kwa hilo nitakuwa ni muongo. Ni siku nyingi sana. Umeelewa? Baada ya madrasa kuanza kuanzishwa hapo, au sivyo, na tukaanzisha maulidi, inakuwa takriban sasa si chini ya miaka 40. Maana hata ukiona hawa wanafunzi waliosoma hapa, nikikwambia hawa ndio waliokuwa wa mwanzo kusoma maulidi, unaweza ukakataa ukasema si kweli. Watu wazima wana watoto wao na wana wajukuu.
Labda tunaweza tukaongea na mmoja katika wanafunzi ambao wewe unao.
Na mmoja wapo kati hapa wako hapa hapa, wapo wengine wamekuja kwa mmoja hapo, njoo nani
Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni Bi Mwalimu, na yeye kama alivyotueleza ni muasisi wa madrasa hii Tadhamun, na yeye ametueleza kwamba madrasa hii imeanzia hapa hapa ukumbini. Na Bi Mwalimu, wewe na Sheikh Walid, wengi wetu sisi ambao tumezaliwa miaka ya karibuni tulimsikia kwamba alikuwa amesoma Madrasati Shamsia kule Tanga. Vipi hapa Tadhamun aliwahi kupita kusoma?
ndio alikuanzia sasa huko kensi kenda tu kwanza, badala kutoka hapa. Kutoka hapa ameenda Lamu, kutoka Lamu ameenda Shamsi huko, sawa. So kwamba tukatoka moja kwa moja shule kenda zake, kaanzia hapa na Tadhamun ndio yake ya kwanza kusoma, na mwalimu ni wazazi wake, mama yake na baba yake.
Inshallah. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ulikuwa hujui kama Al-Allama Sheikh Walid yeye alianzia kusoma nyumbani kwao na walimu wake wa kwanza walikuwa ni wazazi wake. Hili Aywa TV ilikuwa halijui. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Aywa TV, kuja hapa katika nyumba hii ya Bi Mwalimu au katika hii nyumba iliyoasisiwa Madrasatu Tadhamun, tumejifunza kuwa Sheikh Walid yeye ndio mwanafunzi ambaye ameanza kusoma hapa hapa katika Madrasatu Tadhamun, halafu ndio akenda katika El Madrasatu Shamsia na kwenda kule nchini Kenya, mji wa Lamu, katika kuendeleza kusoma elimu yake ya dini. Na kama ulivyosema Bi Mwalimu, katika wanafunzi wako tunaweza tukapata mmoja tukaongea naye.
Na inshallah tukitaka wawili watatu wapo.
Mpenzi mtazamaji, na tutaongea pia vile vile na mwanafunzi wake Bi Mwalimu ambaye wao wapo katika maandalizi haya ya El Madrasatu Tadhamun. Yeye atakuja kutueleza sasa kwa umri ambao aliyokuwa akisoma hapa amepata nini, amechuma nini kupitia madrasa hii. Mamangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Sura yako ina bashasha sana katika kuadhimisha elimu ya dini katika madrasa uliyosoma. Vipi, unajisikiaje hilo jambo?
Najisikia furaha kwa ambacho nimekipata, si kikubwa lakini alhamdulillah.
Labda unaweza kutuambia faida gani umeipata ukiwa unasoma hapa Madrasatu Tadhamun mpaka hapa ulipo,
Faida nimeipata, najua kusoma Qur'ani, chochote cha Kiarabu nikiandikiwa na kisoma, alhamdulillah.
na unakumbuka kitu gani wewe ambacho hutokisahau katika maisha yako kupitia madrasa hii?
Kitu tunachokumbuka, tumefundishwa masomo mbalimbali mengi, alhamdulillah, nayoyajua na mengine niliyosahau, lakini alhamdulillah na experience ya dini kidogo, alhamdulillah.
Wapo wanafunzi baadhi ambao katika madrasa zao wakisoma wanaondoka, halafu hawakumbuki madrasa zao. Hili umelionaje kwa wanafunzi ambao wana tabia hiyo kwako wewe?
Hii inakuwa haijakaa sawa. Inabidi kama umesoma sehemu na umepata ulichokipata, uwe unapakumbuka, kwa sababu ni mwalimu wetu, mama yetu, rafiki yetu.
Tuko naye kama mimi tangia mdogo, nimesoma mimi mpaka sasa hivi na miaka 52. Nimesoma mimi, kasoma mwanangu na mpaka sasa hivi anasoma mjukuu wangu. Kwa hiyo niko hapa kumsikiliza mjukuu wangu alichoandaliwa, na vile vile na mimi nipo kwenye Sisters Group, Tadhamuni Group, tupo tutasoma hapo kesho inshallah kwa maulidi ya kina mama. Kwa hiyo alhamdulillah tunashukuru.
Hapo hapo kwenye Sisters Tadhamun, mshikamano wenu nyinyi binafsi pamoja na madrasa hii ukoje kwa sasa?
Tunashukuru tumeshikamana, tunakuwa tuko pamoja, tuna chat kwenye group lolote lile linalohusu Tadhamuni, na kundi letu ni kwa ajili ya dini, sio mambo mengine yoyote. Tuko pamoja na Bi Mwalimu na mwenyewe Sheikh Walid Alhad Omar, tuko naye pamoja.
Na vipi maandalizi sasa ya shughuli yenu ambayo imeanza tangu jana kwenye dua na leo watoto watasoma, lakini haswa ninyi naamini mna jambo lenu kesho. Mmeliandaa vipi jambo lenu hilo kama wewe mwana Tadhamun au Sisters Tadhamun?
Jambo letu tumeliandaa vizuri tu, tuko nalo. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe kesho, la leo lipite salama inshallah, na la kesho pia Mungu atupe afya njema, tulifanikishe kwa kumswalia Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na tunatarajia sasa kuwa na wageni wa aina gani katika shughuli yenu ya kina mama?
Wageni tofauti tofauti kutoka mikoani, sehemu mbalimbali za hapa hapa Dar, wote wanakaribishwa. Tunaomba waje tusherehekee Mtume kwa pamoja.
Na katika sherehe ambazo wewe umezihudhuria za Tadhamun kuanzia huo mwaka uliohudhuria mpaka leo, umeona utofauti gani?
Kwa kweli kila mwaka kunakuwa na mabadiliko, yanazidi kupendeza zaidi na watu wanakuwa wengi zaidi. Yaani kila mwaka, kama mwaka huu umezidi 50 basi mwakani watazidi watakuwa 200. Inshallah kwa hilo Mwenyezi Mungu atuwekee shehe wetu, mama yetu, ampe umri mrefu ili jambo tuliendeleze, hata wao wakiwepo wasipokuwepo, inshallah Mungu atupe nguvu na uwezo tuendelee kuliendeleza hili jambo.
Na Jumamosi ndio kilele cha shughuli hii, unawaambiaje sasa wewe kama Sisters Tadhamun na wanaokutazama ni watu wa aina mbalimbali, unawaambiaje wao?
Mimi nachowaambia wakaribie, waje, tunawakaribisha sana sana sana. Wawe wa mkoani, wa hapa hapa Dar, wakaribie Tadhamun. Waje kwenye madrasa yetu, waje waone tulichokiandaa. Wanakaribishwa.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni alikuwa mwanafunzi ambaye mwandamizi, mwanafunzi wa zamani kama alivyojieleza yeye, amesoma zamani na mpaka sasa leo anawasikiliza wajukuu wake ambao wametokana na hapa hapa Madrasatu Tadhamun. Na nikirudi kwa Bi Mwalimu kwa kuagana sasa, wewe katika kualika kwako katika shughuli yako ya kesho, kuna mgeni rasmi yoyote ambaye umemwandaa atahudhuria katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah. Mimi kawaida yangu sialiki mgeni wengine. Mgeni najua mimi ninamwalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio mgeni maalum. Na kila anayekuja hapa wote kwa ajili ya kumkaribisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsifia na kumsoma. Sisi watu kuja hapa wote waje kwa nia ya kumtukuza Mtume. Ombi langu kama mimi mama mwalimu, kama mimi mama wa Walidi, sawa, anayekuja hapa naomba aje kwa nia safi na aje kwa nia moja tu ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asije na nia nyingine yoyote. Ngoja nikamuone mama mwalimu, ngoja nikamuone Walidi. Mama mwalimu ni yule yule. Nadhani umeona mwanafunzi wangu alikuwa mdogo, kasoma hapa, kaolewa, mwana kadhaa, mwanae kasoma hapa, na mwanae mjukuu wake huyu kasoma hapa, na sio huyu tu, na hivyo wako njiani wanakuja.
Na mwisho mjukuu wake pia.
Na nikikwambia hao waliokaa pale, nikisema kila mtu mpeme wote, unashangaa wote hawa ni wanafunzi. Sasa sitaweza kukwambia mmoja mmoja, utakuwa utachukua muda wako mwingi, ila tu ombi langu, Narudia tena ombi langu, nawakaribisha wote wapenzi wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muislamu asiyekuwa Muislamu au sivyo, lakini mpenzi akija aje na nia moja ya kuja kwa ajili ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asije na nyingine. Na ukiwa umekuja hata wewe mwandishi unakuja kunichukua mimi kwa ajili ya yako nia nyingine, Mungu ndo atakuona. Umenielewa?
Sahihi, sahihi.
Hilo ndio hilo ombi langu. Kila mtu ataniuliza mimi nauliza hilo, sitaki aje na lingine.
Siku ya kilele ya Tadhamun, kwa kumalizia Bi Mwalimu, kunakuwa kuna watu wanakuwa watu wengi sana. Labda wapenzi watazamaji wa Aywa TV wanataka wafahamu nini siri yake wewe kama wewe katika hadhara hii. Watu wanakuwa wengi sana mpaka watu tunastaajabu sisi waandishi. Hii tunaona hii hadhara kubwa hii, nini siri yake?
Siri yake ni mahaba na mapenzi. Umenielewa? Siri yake ni mahaba na mapenzi. Kama ninavyokuambia, chimbuko hili halikuwa la Walidi, la wazazi wa Walidi. Umenielewa vizuri? Hili chimbuko la wazazi wa Walidi. Mimi mpaka leo naniona, au sivyo? Wewe mwenyewe unakwenda sehemu, sikosi kuulizwa. Na mwaka wa pili tu mimi naumwa ne, lakini sikosi kuulizwa. Na kesho Mungu akinijalia, Ijumaa ngapi? Ijumaa ni kesho.
Ijumaa.
Nitapo Mungu akinijalia kutoka pale nitakaa na nitasoma kama Mungu atanijalia, labda nizidiwe.
Na tunakuombea Mungu kwa sababu sisi
Lakini kama mzima.
tunashazoea tukiangalia kwenye media tunaona ile Allahumma ya basit al-yadaini bil atiya.
Basi inshallah niombeni.
Na pia hapa wapenzi watazamaji, ili uwavutie uisome kidogo walau beti mbili ili watu wapate kujua kuna kitu gani ambacho kitakuja kutokea hapa. Na hii dua huenda mimi naweza nikasema Tanzania nzima anaipatia tu Bi Kijakazi au almaarufu Bi Mwalimu. Kwa hiyo baada ya mazungumzo yetu muda mfupi kuanzia sasa utatusomea kidogo dua hiyo walau tupate raha na tupate nafha kutoka kwako.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu alayhi
Allahumma ya basit al-yadaini bil atiya ya man idha rufi'at ilayhi yakufu al-abdi kafa ya man tanazzaha fi zatihi wa sifatihi la hadiya an yakuna lahu fiha nadhair wa ashbah.
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Basi manake utatumalizia utamu na utakuja kuiona dua ikisomwa hii kwa nashati. Na hii dua ni muhimu sana mpenzi mtazamaji wa Aywa TV. Kama una matatizo yako, hasa wewe mwanamama au dada ambaye unanitazama hivi sasa, kama una matatizo yako, hujapata mwenza wako au una matatizo, tafadhali njoo kwenye maulidi haya uje kufuata dua hii ya Bi Mwalimu, utakuja kufanikiwa katika mambo yako ambayo wewe unayoyataka. Mimi ni mtangazaji wako wa Aywa TV. Vile vile ni kushukuru Bi Mwalimu, Bi Kijakazi kwa kuja kupata mawili matatu Aywa TV na timu nzima ya Aywa TV, ikiwa niko chini ya mshika kamera wangu ambaye anakufanya wewe unaonekana vizuri. Alhamdulillah, tunakushukuru, na mamangu tunakushukuru vile vile kwa kutujalia kufika hapa na kutupokea kwa salama. Aywa TV haina cha kuwalipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio atakayewalipa. Lakini kwa mwisho kumalizia, uiombee Mungu Aywa TV wewe kama wewe, kwa sababu umesomesha watu wengi na watu wengi wanafanya kazi zao, wanafanya ibada kwa sababu yako wewe, ndio sababu. Kwa hiyo tukuombe sasa, utuombee Mungu timu nzima ya Aywa TV, Mungu aifanyie wepesi, kwa sababu inafanya kazi kubwa ya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo ni kukabidhi sasa, utuombee Mungu ili tuweze kufunga kipindi chetu.
Nashukuru alhamdulillahi rabbil alamin. Kabla ya yote, kwanza nawakaribisha wote, nawakaribisheni wote Karibuni katika hadhara ya Almadrasa Tadhamun. Wote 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 kwa fadhila za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njooni tuje kumsalia Mtume tupate raha katika hilo. Jambo la pili, naombea dua wote inshallah, wenye kamera, waliokuwa wagonjwa, waliokuwa majumbani, Mwenyezi Mungu awape nguvu na awape afya, tukutane kesho inshallah. Basi hakuna zaidi.
Shukrani. Huyo ndiye alikuwa Bi Mwalimu, ni mimi mtangazaji wako kutoka hapa hapa Aywa TV, ni Omar bin Ali almaarufu Omar Sharo. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini Tadhamun tunayo na tunatamba nayo. Tadhamun ni madrasa kongwe, Tadhamun ni alqiraati wa tahfidh. Ukitaka kuisoma Qur'ani basi ungana nasi watu wa Tadhamun, utaweza kuisoma Qur'ani. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.